Kila kukicha Diva the Boss anazidi kuzua gumzo kwenye ukurasa wa Instagram kutokana na maisha yake the way ambavyo anaishi pamoja na sheria ambazo design kama kajitengenezea kwenye maisha yake. Hadi sasa hivi tunavyojua kwamba Diva hajapata mume kutokana na mahali yake ya milioni 500. At the same time sasa hivi kaongeza sheria nyingine, anasema kwamba yani mimi unioe nilivyo mzuri hivi cute mimi, afu niambie nikufulie au nikupikie, mimi niumie mikono yangu mimi? Hapana ise, fua mwenyewe bae. Kama kweli unanipenda hebu kuwa mume bwege for me my love. Anasema kwamba mimi unioe nilivyo mzuri hivi cute mimi, alafu niambie nikufulie au nikupikie, mimi niumie mikono yangu mimi? Hapana ise, fua mwenyewe bae. Kama kweli unanipenda hebu kuwa mume bwege for me my love. Huo ni ujumbe ambao Diva the Boss leo ameweza kuuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu comment ni nyingi sana. Unajua Diva design kama kila kukicha anazidi kuongeza sheria mbalimbali ambazo watu wanasema kwamba ni kama vile protection, kwamba hata leo akiulizwa kwamba kwa nini Diva hauna mume, basi apate cha kujitetea kwamba hakuna mwanaume aliyejitokeza kutoa mahari ya milioni 500 kwa sababu ndo anayoitaka. At the same time hamna mwanaume ambaye amekubali amuoe Diva kwa milioni 500, at the same time bado asipike wala asifue. Yaani kama anataka kuwa naye basi awe anajifulia mwenyewe. Ni kitu ambacho kwa wanaume sasa hivi mwaka huu 2020, mwanaume ambaye alizaliwa sijui tisini, sijui mwaka 1988, sijui 89, 70, haiwezekani kitu kama hicho, au sio? Labda mpate sijui mwanaume wa wapi, mwanaume wa da au wa wapi, kwa sababu mikoani sidhani kama unaweza ukapata mwanaume wa hivyo. Comment ya kwanza inasema kwamba umerogwa wewe, yani sio bure, mahali milioni 500 afu mtu ajifulie, huyo mume hajaumbwa bado, labda kizazi kijacho. Unaona kwamba Diva design kama karogwa, kwa sababu mahali ya milioni 500 haziendani na sheria ambayo kaiweka. Kwa sasa hivi anadai kwamba atakapoolewa basi huyo mwanaume awe anajifulia au anajipikia mwenyewe. Diva hawezi kupika kwa sababu ataumia mikono yake. Mwingine anasema kwamba tena hajui warembo wanazaliwa kila leo, mwenyewe sasa hivi ashakuwa bibi na hata mtoto hana. Unaona kwamba warembo wanazaliwa kila leo, wanawake wazuri, wanawake wenye kupendeza wanazaliwa kila leo, lakini Diva kashaenda, umri wake umeshaenda sana, linganisha na wadada ambao kila siku wanazidi kuzaliwa. Sasa huyu hapa anasema kwamba hajui tu kwamba warembo wanazaliwa kila leo na wenye sura nzuri. Sasa hivi yeye kashakuwa bibi na hata mtoto hana. Kuna mwingine akasema kwamba angezaliwa Ulaya huyu angetutesa mbwa huyu. Kwamba Diva angezaliwa Ulaya angetutesa sana. Yaani Diva angezaliwa Ulaya angetutesa sana. Kuna mwingine akaweka vimoji fulani vya kucheka alafu akasema kwamba yani nitoe milioni 500 na bado nifue nipike, hapo mama tutagawana majengo, aidha pesa irudi au niende nikale ugali maharage jela. Watu wanasema kwamba ni bora mtu aende akale ugali maharage jela, la sivyo pesa yake irudi. Yaani mtu ametoa milioni 500, yani assume kwamba mwanaume ameenda kutoa milioni 500, mwanaume wa Kitanzania, na unajua pesa Tanzania ambavyo ilivyo ngumu, yaani asivyo hata ukipata 500 basi unamshukuru Mungu, au sio? Yale masuala kusema kwamba 500 niitwa jero hayapo tena, 1000 niita buku hayapo tena. Sasa hivi ni 1000 ni 1000, 500 ni 500, hakuna cha jero wala buku. Sasa hivi milioni 500 of course ni pesa ndefu sana ya Kitanzania. Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba nitoe milioni 500 alafu nikufikishe ndani ya nyumba ukatae kupika, ukatae kufua. Hapo mama anadai watagawana majengo ya serikali. Maybe irudishwe pesa yake au aende gerezani akale ugali na maharage. Kuna mwingine akasema kwamba mwanamke hawezi kumwoa ili aje apike kaka, unapotea bure. Unaona hapa wanawake wenzake bado anazidi kumuunga mkono. Amemjibu huyu hapa ambaye amedai kwamba yani mimi nikutolee milioni 500 alafu nije nifue na kupika. Huyu hapa akadai kwamba mwanamke uwaga aolewi ili aje akupikie kaka, unapotea bure. Kuna mwingine akasema kwamba Diva sura yake ni mbaya.
Diva sura yake ni mbaya, alafu then anataka pesa nyingi. Alafu huyu hapa anasema kwamba kama kweli yeye ni mzuri basi aposti picha ambayo haijaeditiwa na hana wigi. Alafu then anasema kwamba alafu then aone, anasema kwamba wait nianze cheka in advance. Mwingine akasema kwamba Diva unajikubali vibaya, alafu wewe wa kawaida sana, sema tu unajibrandi vibaya na akina Sidika, wakina Vera Sidika, wakina Huda Sebus Chick wenyewe wasemeje huko Kenya. Unaona kwamba huyu hapa anadai kwamba Diva mbona ni mwanamke tu wa kawaida, ni mwanamke ambaye si mzuri wala si, yani ni mtu wa kawaida, au sio? Wala si mzuri sana wala si mbaya sana, yupo katikati. Lakini tu kutokana na kwamba anajibrand kila siku, at the same time anafanya editing, anavaa wig, anavaa nini, rangi chocolate nini. Sasa anadai kwamba ni wa kawaida, sema tu anajibrand vibaya, au sio? Anasema kwamba wakina Vera Sidika, wakina Huda the Boss Chick huko Kenya wasemeje wenyewe. Kuna mwingine akasema kwamba nimecheka kwa nguvu jamani. Amecheka kwa nguvu jamani. Kuna mwingine akasema kwamba du, tena huyo mume asiwe bwege, awe tahila kabisa. Hiyo ni kweli kabisa. Kama mwanaume atakubali kupika, atakubali kufua na bado at the same time katoa milioni 500, basi huyo mwanaume awe bwege au tahila kabisa. Yani awe bwege, sometime awe tahila kabisa, asiwe tu zezeta, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba tupe na umri wako, isije kuwa unatuambia hivyo kumbe aged one. Unaona kwamba huyu hapa anaomba kupewa umri wa Diva the Boss kwa sababu asije akawa anaambiwa atoe milioni 500 alafu kumbe ni aged au ni mwanamke ambaye tayari umri wake ushaenda, au sio? Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba du, hivyo ndivyo nilivyoamini kuwa huwa hauna akili timamu. Naona kwamba hivyo, kwa kusema hivyo tu ameamini kwamba Diva hanaga akili timamu. Kuna mwingine akasema kwamba na angekuwa mzuri na ungekuwa mzuri wewe, sijui ingekuwaje hivyo, unaenda au unarudi ujulikane, lakini mashauze kibao. Unaona kwamba Diva bwana akitembea design kama anaenda au yani muonekano wake ni kama vile anaenda, ni kama vile anarudi, lakini mashauze ni kibao. Anasema kwamba right, kama ungekuwa mzuri sijui ingekuwaje. Kuna mwingine akasema kwamba una uzuri gani wewe takataka. Kuna mwingine akasema kwamba unamjua cute wewe. Kuna mwingine akasema kwamba nani wa kukupenda wewe. Kuna mwingine akasema kwamba Diva bwana, hongera sana, piga kazi na kukubali sana. Nimesubiria ala za roho. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba hawa wa miaka hii ya sasa hawapo, pole sana, labda upate mdhungu. Unaona kwamba wa miaka hii sidhani kama kuna mwanaume wa hivyo, sidhani kama kuna mwanaume ambaye anaweza akafua na kupika kwenye miaka hizi za sasa hivi. Kuna mwingine akasema kwamba Diva, acha kunivunja mbavu. Kuna mwingine akasema kwamba kaolewe na Jay-Z. Kuna mwingine akasema kwamba nikajua jini bwana. Kuna mwingine akasema kwamba I say comment ni nyingi sana ambazo watu wameonekana kuzitiririsha hapa kwenye akaunti ya Instagram ya Diva the Boss, na mimi nilikuwa na sio kesi sio kitu. Hebu ngoja nije nikusanue kutokana na hiki kitu ambacho Diva leo kaweza kutusanua kwamba anataka mwanaume ambaye atatoa milioni 500 lakini awe ni mwanaume ambaye anajifulia na kujipikia. Una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho Diva kaweza kukisema leo? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.